Inawezekana ukawa unaishi maisha magumu sana. Inawezekana ukawa na tabu zaidi kuliko mtu yoyote, ndivyo unavyofikiria. Inawezekana ukawa unashinda na njaa, unalala na njaa na ukahisi uko peke yako kwenye hii dunia. Kitu unachotakiwa kufanya ni kuyakaa nayo maisha na kuondoka hapo ulipo. Kitu cha kufanya ni kuyachukia hayo maisha na kuondoka hapo ulipo. Nadhani hicho ndo kitu pekee naweza kukufanya ukaondoka hapo uliposimama. Hamna aliyewahi kufanikiwa kirahisi katika hii dunia. Bidii, juhudi na kusali sana kunaweza kukutoa kwenye hayo maisha. Kujituma kunaweza ukafanya utoke kwenye hayo maisha. Inawezekana unafeli mara moja, mara mbili, unakata tamaa, lakini hamna mtu yote aliyewahi kufanikiwa bila kufeli. Watu wengi wamefanikiwa wamejifunza kupitia yale makosa yao wanayofanya. Nadhani utakuwa sio mtu wa kwanza. Kuna mtu mmoja anaitwa Tomas Edison, ni mgunduzi wa hizi balbu ambazo tunazitumia, tunawasha, tunazima. Lakini yeye alifeli mara 1000. Na kila wanafunzi wake walipokuwa wanamuuliza anasema sijafeli, ila tumegundua mara 1000 hazifanyi kazi. Hivyo alizidi kutafuta njia ili atatue lile tatizo. Hivyo hivyo ndivyo unavyotakiwa kujiambia mwenyewe na kuambia watu wanaokuzunguka kuwa sijafeli, ila nimejifunza zaidi kwa yale niliyokuwa nimekosea. Nimejifunza zaidi kwa nilichokuwa nakifanya. Nimejifunza zaidi kwamba jana nilishinda na njaa, basi kesho nitakuwa mtu mzuri zaidi. Siku zote wanasema kuna vitu vitatu ambavyo vinaleta funzo kwenye maisha. Kuna kulala na njaa, kuna wale kutokuwa na pesa, na kuna kuumizwa. Hivyo basi hivyo vitu jifunze kuvitumia. Jifunze kuvitumia hivyo vitu kukuinspire, kukuondoa hapo ulipo, na sio kulaumu kila mtu, sio kujisemesha, sio kujihisi kama huna bahati.